Katika taarifa nyingine ya jeshi la polisi mkoani Kigoma ni kwamba jeshi la polisi mkoani humo linawashikilia watu watano kwa tuhuma za kuiba mafuta ya diesel lita 700 kutoka katika mitambo na magari yanayotumika kujenga barabara ya Kasulu Manyovu. Kamanda wa polisi mkoani Kigoma ACP Philemon Makungu amesema katika tukio hilo watuhumiwa watano walioiba mafuta kutoka kwa mkandarasi anayejenga barabara ya Kasulu Manyovu ilikuwa ni Agosti 25 mwaka huu katika eneo la Murubona wilayani Kasulu, ambapo polisi wakiwa katika doria walifanikiwa kukamata nishati hiyo.
Tumekamata watu watano ambao wanahusishwa na matukio haya ya kushiriki katika kuiba mafuta, ambayo tunadhani kwamba wanaiba maeneo ya shughuli za ujenzi kwenye barabara yetu, hasa barabara ya Kasulu Manyovu na barabara ya Kasulu Kivugwe Kakonko. Nitoe wito kwa viongozi wetu wa maeneo, hasa wenyeviti wa vijiji, wenyeviti wa vitongoji, ambako barabara hii, miradi hii ya ujenzi wa barabara inafanyika. Wao ndio walinzi wetu namba moja wa kuhakikisha kwamba matukio haya ya wizi wa mafuta na miundombinu mingine inahusiana na ujenzi wa mabarabara inapita. Wahakikishe kwamba wanawabaini watu wote wanaohusika na wizi huo na wana uwezo wa kuwakamata kisha wanatujulisha ili tupambane nao sawa sawa na tudhibiti hali hii. Naamini kwa ushirikiano huu tunaweza hili tatizo la wizi wa mafuta na miundombinu mingine inayohusiana na ujenzi wa miradi ya barabara itakwisha na tutaikomesha.
Taarifa hii imeandaliwa na Ali Dreams TZA Kigoma. Mimi naitwa Mika Ndaba. Endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi.